Kumekuwa kuna baadhi ya utaratibu ya wajukuu wako babu, wamekuwa au Watanzania wamekuwa wakiamini sana kutumia bidhaa za kutoka nje huko, bidhaa za kutoka nchini Tanzania kama hizi zinatengenezwa na mzalendo wa kutoka hapa hapa nchini Tanzania Grace, wamekuwa hawaamini.
Ndio, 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 ndio.
Wewe kama babu yao unawashauri nini?
Asante sana. Nakwambia mwandishi, ni hivi, tunaacha kuwaamini wazao, tunaamini wale wa nje, unaona? Lakini wazao wa Tanzania wanatakiwa ndio wafanye, na kweli tuna hakiki. Mimi ninajihakikisha kabisa kwamba nimepona kwa sabuni hii na mafuta yake. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tusibabaishwe na nje. Njoni hapa kwa wazao wa Watanzania wenzetu, ndio wanatengeneza vitu maalum vinasaidia. Waje tu.
Okay.
Tunamshukuru huyu mama, aendelee kuishi hapa duniani na kubuni
Ndio. Bidhaa nyingine.
vitu vingine. Abuni. Nilikuwa nimemwambia huyu mama abuni apate hata vidonge vya kuwa tunakunywa, kwa sababu mle ndani hatuwezi kujua
Ndio.
kwa muda mrefu, labda yamejificha kule ndani, lakini kama tunapata na vidonge vyake tunashukuru.
Zoazoa is the way to go.